Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mbinu tatu za kumlazimisha na kumfanya ex wako aanze kukufukuzia. Sasa inawezekana umeachana na ex wako, lakini unakuwa unatamani kwa nini ex wangu asianzishe mawasiliano na mimi, asianze kunifukuzia, asianze kunitafuta. Kwa nini ameniacha? Bado nampenda, lakini mpaka mimi nianze? Lazima anifukuzie, atamani kunirudisha kwenye maisha yake. Lakini leo nataka nikwambie kwamba hauwezi ukamfanya ex wako akufukuzie na atamani akurudishe kwenye maisha yako kama ukianza kumshawishi, kama ukianza kumbembeleza, kama ukianza kuwatumia ndugu jamaa marafiki ili wamshawishi, kama utamtumia zawadi huenda ndo akufikirie, kama utaanza kutia huruma mbele yake. Nataka nikwambie, ukiwa unatumia hizo mbinu za kumtumia message, kupiga simu, kufanya nini, yani hayo ni kama unajichosha, unajichelewesha na utapoteza mambo mengi na makubwa hapa duniani. Utakuta unazidi kudhalilika, unazidi kukata tamaa, utakuta unazidi kuonewa, utakuta unazidi kuumizwa zaidi. Sasa ndo maana nataka nikufundishe hizi mbinu tatu ambazo utazitumia ili kumfanya ex wako alazimike kukufukuzia, alazimishe, yani alazimike kufanya kila mbinu akurudishe kwenye maisha yake. Kitu cha kwanza ni kuiba nguvu alizopoteza za kwako. Kumbuka kwamba kuna nguvu baada ya kuachana na ex wako, kuna nguvu ilipotea. Nguvu inapoteaje? Ni kwamba alikudhalilisha, alikushusha thamani, alikupuuza, na muda mwingine akaona wewe si wa thamani, kwa hiyo akakuondoa. Alipofanya hivyo, ina maana wewe ukajitengeneza, ukajiita au ukajiweka kwenye kundi la mtu ambaye ni victim au mwathirika, ambaye hana thamani, ambaye hana chochote kabisa, ambaye yani kama vile hana ubora wowote tena, kwa sababu umeshaachwa, umetumiwa na umeachwa. Lakini nataka nikwambie, ili uweze kuongeza thamani yako ni kuiba ile nguvu alokuwa ameipeleka ex wako ya kukushusha thamani. Na unaibaje? Kwa kujitangaza na kusema mimi ni bora, ni wa thamani, na kumsitishia mawasiliano hapo hapo, muda mwingine kumblock hapo hapo, muda mwingine kumpuza na kumwona ni mtu ambaye hana thamani wala hawezi akakufikia. Na muda mwingine kama ikiwezekana, basi una uwezo wa kudate na kuingia kwenye mahusiano mengine, basi inawezekana. Lakini usije ukafunga milango kwa ex ambaye ameondoka kwenye maisha yako na hujui atarudi lini, ukakaa unamsubiria. Ni wakati mwafaka wa kufungua milango kwa ajili ya mahusiano mengine, au kufungua milango kwa ajili ya kujipenda, au kufungua milango kwa ajili ya kufanya shughuli zozote ambazo zinakupa furaha, au milango kwa ajili ya kujihusisha kwenye kazi, biashara au huduma au chochote kile ambacho kinaongeza thamani kwenye maisha yako. Ukifanya hivyo, basi ni kama umeiba nguvu na umerudisha nguvu yako iliyokuwa imechukuliwa na ex wako. Lakini cha pili ni kuepuka misaada au kuombaomba kwa ex wako. Ulishawahi kuona kwamba mtu anakuacha alafu unaanza kumbembeleza, kumpigia simu, kumomba, kutia huruma? Nataka nikwambie, ukifanya hivyo, yani sahau kufukuziwa, sahau kutafutwa, sahau kubembelezwa tena na ex wako, sahau kukumbukwa. Zaidi ya hapo utadhalilika, utadhalilishwa na utafukuzwa na kuwekwa mbali zaidi, kwa sababu utaonekana ni mtu ambaye huna msaada kwanza, huna thamani cha pili, lakini cha tatu utaonekana ni mtu ambaye hana mwelekeo kabisa na maisha na thamani ni maisha yake. Lakini cha tatu, msubiri ex wako, yeye ndo aanze kukufukuzia. Unapoachana na ex wako na yeye akawa ni chanzo cha tatizo au chanzo cha kukuacha na kukushusha thamani, usije tena ukaanza wewe mwenyewe kuanza kulia, kubembeleza. Wewe kitu pekee ambacho unatakiwa kufanya ni kuboresha upande wako, kujifanya mtu bora wa thamani, kujipendezesha na kujiweka mtu ambaye huna tatizo, huna shida wala husumbuki na jambo lolote. Ni mtu ambaye umemsahau, umemweka mbali na hana thamani yoyote. Ukifanya hivi, nataka nikupe Ni pigo kubwa ambalo litampata aanze kuchanganyikiwa na kudata kwa ajili yako. Lakini ukiwa unatia huruma, unalia, unambembeleza, unachoka, unakata tamaa, unawatumia ndugu jamaa marafiki, haueleweki, unajishusha thamani, atazidi kukuponda, atazidi kukukanyagia na atazidi kukuona mpuuzi na mshamba mshamba tu. Usikubali kuonekana mtu wa ovyo mbele ya ex wako. Pambana kutengeneza thamani yako, na thamani yako ndo itampiga pigo mpaka apambane ila kurudisha, kwa sababu ataona anaenda kupoteza kitu cha thamani. Mtu hawezi akapambana kurudisha au kuvuta kitu ambacho hakina ubora. Watu hapa duniani wanapambana wavutie vitu vya thamani vyenye ubora zaidi ya wao. Kwa hiyo na wewe ukipambana kuboresha maisha yako kuwa bora zaidi ya ex wako, basi hapo ex wako atazidi kupambana ila kurudisha. Lakini kadri unavyozidi kujishusha thamani, yeye atakuwa anapambana kuweke mbali zaidi, kwa sababu hakuna mtu anayetaka kuweka mizigo kwenye maisha yake. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Love you. See you on the next lesson.